Kama wachezaji hatujipangi kwa sababu ya timu kwamba haifanyi vizuri, haifanyi sijui inafanya vibaya. Sisi kama timu tunajipanga kwa kila timu kufanya vizuri. Yaani kwa kila mechi ambayo tunakutana nayo ili tufanye vizuri.
Mara ya mwisho na kumbukumbu kwa misimu miwili nyuma, Yanga ikiwa katika piki nzuri sana, lakini walikuja kupoteza mkoani Mbeya, moja ya timu japo kwa sasa haipo. Pengine tutarajie kitu gani mkifikiria kilichowahi kuwatokea, japo hukuwa kwenye kikosi, sasa hivi upo tunakuhesabu miongoni mwa timu yenyewe. Ni nini tahadhari yenu?
Sisi kama timu focus yetu ni kupata alama tatu. Kwa hiyo hatufikiri kile ambacho kilitokea msimu uliopita au msimu mwingine uliopita. Sasa hivi focus yetu ni kwenda mbele zaidi.
Azizi, pengine utuambie ni mechi ya pili sasa ya ligi kwa nia kutetea ubingwa ambao Young Africans walipata msimu uliopita. Kwenu ninyi kama wachezaji kuendelea kuitetea nembo ya Young Africans, lakini pia vile vile kuendelea kufurahisha wananchi na kupata kile ambacho mlikipata msimu uliopita. Kama wachezaji mmejiandaaje mchezo wa pili wa ligi kuu sasa?
Unajua malengo ya klabu ni makubwa. Kwa hiyo nadhani kila mechi ambayo tunakutana na timu yoyote ambayo tutakutana nayo, lengo letu ni kupambana, kupata pointi tatu ili tuendelee kuishia pale tulipoishia msimu uliopita.
Kwenu ninyi kama wachezaji, wapinzani mnawachukuliaje?
Timu nzuri iko sawa, tunaamini itakuwa ushindani mzuri na mechi itakuwa nzuri sana kesho.
Azizi, pengine kupoteza kwa michezo minne timu ya Ken Gold hii inaongezea pengine ninyi ujasiri zaidi kuwavaa kesho, kana kwamba pengine Ken Gold ni timu ambayo mnaweza kuimudu au pengine mnakwenda kuwakabili kama timu zingine kwenye ligi. Azizi.
Hapana, na mimi nadhani swala la matokeo halihusiani na uzuri wa timu. Unajua matokeo na uzuri wa timu ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukaona akapoteza kwa timu nyingine akafungwa na timu nyingine. Kwa hiyo swala la matokeo ya upinzani sisi hatuangalii, sisi tunachoangalia ni jinsi tunavyojipanga na jinsi ya kupata matokeo mchezo wa kesho.
Mwalimu amezungumzia alama tatu kwa ushindi wa aina yoyote, kikubwa alama tatu. Kwako wewe na shauku ya mashabiki wa Young Africa ya kuhitaji ushindi mkubwa zaidi na magoli mengi zaidi, pengine pindi utapata nafasi ya kucheza siku ya kesho, nawaahidi.
Sisi tunawaahidi waje kwa wingi, lakini swala la kupata matokeo, yani matokeo ni matokeo, hata tukipata goli moja ili mradi tupate matokeo. Ndio shida yetu kubwa.
Sawa, shukrani.